Sana Bwana Frank, sasa najiunga na wanafunzi ambao watazungumzia nidhamu na mambo kadha. Hebu nieleze jina zako kamili, alafu tuzungumze kuhusu CBC. Unaiangaliaje mambo ya CBC, inakupeleka vipi, mnafunzwa vipi?
Jina langu ni Liz Kalen, mwanafunzi katika shule ya msingi ya Venma. Ningependa kuzungumzia mtaala wa CBC. Tumebobea katika mtaala wa CBC. Wanafunzi na walimu na wazazi wametekeleza na miradi kutokana na mtaalamu wa CBC. Shule yetu pia imetusaidia na vifaa na vinavyotakikana na mtaala huu wa CBC. Naipenda shule yetu na natumai mwisho wa mwaka huu nitajiunga na sekondari kiwango cha chini.
Hebu nieleze nini ambayo unafurahia sana sana kwenye CBC? Nini ambayo unasema umefurahia we mwenyewe kwa sababu sasa unajiandaa kufanya mtihani, si ndio? Nini ambayo unakufurahisha na uko kidato kipi?
Hizi miradi tunazofanya zinaweza nisaidia kujua talanta zangu na wanafunzi na naosoma nao,
Talanta kama ipi?
kama la kuimba na kuchora, kushona na kadhalika.
Ah, shukran. Wacha nijiunge na mwenzako hapa aweze kunieleza kuhusu nidhamu. Nieleze majina zako kamili, uko gredi gani, alafu tuongee kuhusu nidhamu.
Jina langu ni Tara Spesi Odoyo. Mimi ndiye rais wa shule hii. Niko katika gredi la saba. Ninazungumzia kwa niaba ya wanafunzi wenzangu. Ningependa kuzungumzia nidhamu. Wanafunzi wote katika shule ya Venma hufuata sheria za shule. Asante.
Changamoto gani wewe kama student leader umekumbana nazo kwa kuweza kuendeleza nidhamu kwenye shule?
Wanafunzi hao kwa kwanza wakuwa wanafuata sheria za shule, lakini mimi kama rais nilijaribu na sasa wana nidhamu kamili.
Je, wazazi wako nyumbani wanafurahia ya kwamba wewe ndio student leader na wanafurahia ile kazi unafanya kuhakikisha kwamba nidhamu inaendelea shuleni?
Ndio.
Huwa wanakuambia nini?
Wananiambia kwa mimi huwa kutoka siku yenye nilikuwa ninaanza kuongea, mimi nilipenda kukuwa rais. Sasa wananishukuru, they are congratulating me for what I have done.
Very good. Hujapatana na wanafunzi ambao saa zingine wanasikia ni kama wewe ni mtu mbaya kwa sababu unajaribu kuwaweka wafuate maigizo fulani kwenye shule?
Nimepatana nao.
Unakumbana vipi na maigizo, na vitu kama hizo?
Ninawaambia sababu yangu na alafu wanasikiliza kwa makini, alafu wanafanya hivyo.
Kazi nzuri sana, endelea na kuhakikisha kwamba nidhamu inafuatwa shuleni na wanafunzi wako na nidhamu. Wacha nijiunge na mwenzako aweze kuzungumza wanajiandaa vipi na mtihani, mchango wako ni ipi?
Kwa nidhamu. Nidhamu inazingatiwa sana kwa hii hapa shuleni. Walimu wanatusaidia sana, wanatuonyesha njia mwafaka ambayo jinsi tutakavyokuwa raia wazalendo siku za usoni. Pia wanafunzi wanaelewa umuhimu wa heshima, wanaheshimu wakubwa kwa wadogo, wanaelewa kuwa heshima si utumwa. Na pia masomoni wanajiandaa, wanadusuru kila usiku na mchana. Wamekaza kamba ili watimize malengo na ndoto zao. Wanaelewa kuwa bidii hulipa na mtaka cha mvunguni sharti ainame. Pia walimu ni wema sana, ni wakarimu, wanatutunza vyema hapa shuleni.
Hebu nieleze nidhamu inahusiana vipi na mtihani?
Ndio, kila mwanafunzi mwenye nidhamu hufuata masharti na kila kitu ambacho huelezwa.
Na kwenye mtihani ukifuata masharti basi unaweza kupita vyema.
Majina zako kamili na uko grade gipi?
Kwa majina ni Jafeth Morris, niko katika darasa la 8.
Je, mko ready mhula huu kufanya mtihani darasa la 8? Unazungumzia vipi? Nyinyi ndio wa kwanza kufanya mtihani shule hii na unahisi vipi?
Nahisi vizuri sana kuwa wa kwanza kufanya mtihani katika shule hili. Ni shule nzuri sana na pia wanafunzi wa darasa la 8 wanajitahidi sana. Wao ndio wanaoangaliwa, ndio mfano kwa hao wengine wadogo. Naona tunajisikia vyema sana.
Haya, asante sana, nakutakia kila la heri na muweke shule yenu iwe mahali ambapo inafaa, ndio walimu pia waweze kufurahia. All the best in your exams. Haya, hebu nizungumze na wewe kuhusu mtihani, mmejiandaa vipi? Lakini kabla tujafika hapo, utaniambia jina yako ni nani na uko grade ipi, alafu tutazungumza kuhusu mtihani.
Jina langu ni Mercy Akinyi kutoka shule ya Venma ipatikanayo mjini Kisumu. Ningependa kuangazia mtihani tutakaofanya mwaka huu. Kwa kuwa sisi ni wanafunzi wa kwanza kufanya katika shule hii mtihani, tunajitahidi, tunashirikiana na walimu na wanafunzi pia.
Sasa mmejipanga vipi na mtihani ambao unakuja?
Sasa hivi tunafanya mitihani, tunasahihishiwa, tunajiona vile tunavyoendelea, tunaendelea hivyo tu.
Hebu nieleze, je, umejitayarisha ku transition kutoka primary to junior high school, and what are your expectations?
Ninachotarajia ni alama zaidi ya 400 kwa wanafunzi wote wa darasa la 8. Kwa kushirikiana kwetu tunajua tutaenda vizuri na tutafanya mtihani vizuri.
Oh, uko darasa la 8? Oh, jibu na nimefikiria uko darasa la 6 waenda junior high school. Sawa sawa. So mnatumai la kwamba mtaandikisha matokeo nzuri ya shule?
Naam. Tuna matumaini mema kuwa tutapita mtihani huu na kuiboresha shule hii.
Ah, shukran. Sasa ungependa kuambia wazazi wenyu, walimu wenyu ni support ipi ambayo mnaweza taka kabla mtihani uanze?
Kwa wazazi wanaotusaidia, tunajua kuwa hayo mnayotufanyia, tunajua tutapata mema siku tutakayoifanya. Tunajua kuwa tutawaambia ukweli kwa tulichokuwa tukifanya darasani. Walimu will make you proud, will make you know that we are the best in this school.
Haya, nawatakia kila la heri na naomba muandikishe matokeo mazuri. Haya, asante. Haya Bwana Frank, hao ndio maoni ya wanafunzi. Shukran.
Venma School, wangi wach. Wasechopo. Winji nyathi sikul, we bedo afu. Idhi sikul mondo iyud rieko in full. To pod imemori, mana ka dhok manie kul makia kata ywe kul. Inyiero rabolo, waneno lekeni magul. Adagi, we bedo jadala jakarabuor. Wiyi mondo okwan, riekoni mondo wakwan. Winji nyathi sikul, we bedo afu. Donge amiyi rieko nono, tiwacho kaka an ng'at manono. Donge ineno kaka idonje kong'o ni in jachien.
Mar otieno. In e Viusasa, mtoto wa kisasa. In ambanya kendo ipugno ka mbuta. In gi chien mohulo ma nyaka ji hulo. Aye wechenigo, bed motang'. Donge gidendi gi baba yao, nikech inyalo. Winji, in aful, ok ibi kalo. Aye kong'o, manyie long'o. Lok kiti yaye owadu, nikech ma e yo mar dala. Tigaji.
Barabara kabisa, wanafunzi hao wanatukamilishia kipindi cha leo kwa simulizi hiyo fupi kwa lugha ya Kijaluo, Winji Nyathi School, kwamba wewe mtoto wa shule, mwanafunzi, sikiliza kwa makini, wakiwarai wanafunzi kwamba wajiepushe na maovu, masuala ya mihadarati, kuwa kichwa ngumu shuleni, kumpiga mwalimu wako ni uovu ambao hautakufikisha popote, utakuweka mbali na Mwenyezi Mungu Maulana aliyekuumba akakuweka hapa duniani. Kwa hivyo imekuwa ni fahari yangu kuwa nawe katika kipindi hiki cha leo katika sehemu hii ya Kisumu, shule ya Venma, ambapo tumechanganua masuala kadhaa hapa na pale, ambapo tumegundua kwamba kweli kumbe Kiswahili pia kinaweza kupendwa katika eneo hili la Nyanza. Tumefahamu kwamba CBC imekuwa na mambo mengi ambayo yamekuja mazuri, usafi na kadhalika, na mambo mengi tu. Kwa hivyo ni kipindi cha leo ambacho tulikuwa tunatagusana na wanafunzi na walimu wa eneo hili wa shule hii ya Venma hapa Kisumu, nikiwa na mpiga picha Nicholas Mburu ambaye amefanikisha picha hizi na ambazo zimekufikia katika runinga yako hii leo, bila kumsahau mwelekezi wa kipindi Beryl Ringos. Jina langu ni Mwalimu Franco Otieno, hadi juma lijalo, kwa heri.